Mwaka 2002 chuo cha ualimu Kasulu kilimpokea wanafunzi kwa kozi ya stashahada na stashahada ya ualimu, na wakati huo Mwanakwetu alikuwa ndio anaingia mwaka wa pili kwa kozi ya stashahada ya ualimu ya chuo hiki. Wakati huo mkuu wa chuo cha ualimu Kasulu alikuwa akifahamika kama Alphonse Mbonigaba, akiwa mzee mmoja mkali sana, lakini Mungu akijalia huruma pale anapofanya maamuzi ya mwisho dhidi ya mwanachuo au mkufunzi yoyote. Mwaka huo chuo hiki kilipokea wanachuo wengi wa tabia tofauti zilizovumilika na zingine kidogo ilikuwa ngumu kuzivumilia. Zilihitaji mno utu, uungwana na uvumilivu, na si kwa mkuu wa chuo na wakufunzi tu, bali hata wakurufunzi kwa wakurufunzi, yani wanachuo kwa wanachuo. Katika tabia hizo zisizovumilika kwa wote, alikuwapo kijana mmoja ana akili mno darasani, ana afya nzuri, ana nguvu, ana pumzi, lakini kila ikifika mwisho wa wiki au mapumziko yoyote yale, yeye alifunga safari hadi vilabuni na kunywa pombe sana, na akirudi anapiga kelele mabwenini akisema maneno mbalimbali.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Jambo hilo lililalamikiwa kwa wanachuo kwanza, na likafika katika uongozi wa wanachuo na kwa mkufunzi anayesimamia nidhamu. Kwa hakika vyuo vya walimu wakati huo, malezi ya wakurufunzi yani wanachuo yalikuwa kama ya wanafunzi wa sekondari, na ikiwa nzuri, kwani hawa wanachuo wakihitimu wanakwenda kulea watoto na wanafunzi mashuleni, hivyo walitakiwa kulelewa kwa umakini mkubwa, hasa masuala ya nidhamu. Mkuu wa chuo Mbonigaba akamuita mwenyekiti wa wanachuo ambaye alikuwa Mwanakwetu, akamuuliza, sasa ndugu yetu huyu hafai kabisa kuwa mwalimu, mwenendo wake sio mzuri, tunamfukuza chuo. Mkuu wa chuo akamuuliza Mwanakwetu, hilo unakubaliana nalo?
And we wish that we could say
Mwanakwetu akajibu ndio, lakini huyu mwenzetu ana changamoto kidogo. Mkuu wa chuo akauliza, kwani ana shida gani? Mwanakwetu akajibu kuwa kijana huyu hana shida yoyote, ila akipata upenyo wa kunywa pombe hapo ndipo shida zinaanza. Mwanakwetu alimwambia mkuu wa chuo Mbonigaba kuwa alizungumza viongozi wake wa bweni, viongozi wake wa dhehebu lake la dini hapo chuoni, wamekubaliana kuwa swala hilo wanalifanyia kazi na wameliweka katika maombi. Mwanakwetu akamuomba mkuu wa chuo ndugu huyo, ndugu Mbonigaba, asimfukuze chuo, na Mungu bahati anaweza kubadilika na kuwa mtu mwema. Mkuu wa chuo Alphonse Mbonigaba akasema, sisi hatupo hapa kuwatengeneza malaika kutoka mbinguni. Tunafahamu kila binadamu ana shida yake. Wengine tukiwaambia wanabadilika haraka na wengine wanabadilika taratibu, na huo ndio binadamu. Alphonse Mbonigaba akasema, mwenyekiti, nimekusikia, tunalifanyia kazi swala la ndugu huyu na mwambieni abadilike.
Bahati nzuri Mbonigaba hakumfukuza chuo ndugu huyu, japokuwa sheria na kanuni za chuo zilikuwa zimevunjwa. Ushahidi wa kufanya hivyo ulikuwepo na mashahidi tulikuwapo. Mwaka 2003 Mwanakwetu alihitimu na kuondoka zake, na huku huyu ndugu akibaki nyuma darasa moja ya Mwanakwetu. Mwaka 2004 ndugu huyu alihitimu salama salmini na kufaulu masomo yake bila ya kurudia somo hata moja. Mkono wa mkuu wa chuo cha walimu Kasulu wakati huo Alphonse Mbonigaba au kumkwamisha ndugu huyu. Miaka 15 baadaye Mwanakwetu akaletewa kesi juu ya vurugu ya mwalimu mmoja wa sekondari vijijini. Maamuzi yalikuwa gari limfuate na askari. Kijana huyo akapelekwa hospitali ya wilaya akapimwa na ushahidi ulipatikana kuwa alilewa saa za kazi na kushindwa kutekeleza majukumu yake. Hoja iliyofuata ni vikao vya kinidhamu tu dhidi ya mwalimu huyu, na hakuna aliyeweza kuvumilia tabia zake, si wanafunzi, si wazazi kijijini, walimu wenzake na hata viongozi wa elimu wa wilaya hiyo. Mwanakwetu akasema, kabla ya yote mleteni huyu ndugu nimuone, nimfahamu, nijue ana shida gani. Alipofika alipo Mwanakwetu, mwalimu huyu ambaye mavazi yake yalionyesha kuwa ulevi umemvaa akilini na mwilini, lakini aliwashangaza watu huku akilia akisema, nipelekeni kwa Makwega, maana yeye ananijua vizuri kuliko nyinyi na nina hakika atanisaidia tu. Hilo likawashangaza wengi, hata akina mama wawili Fatuma na Beatrice ambao walikuwa ofisi moja na Mwanakwetu. Wakati huo Mwanakwetu hapo ni mgeni katika halmashauri hiyo, na mbona huyu bingwa anajiingiza katika mdomo wa mamba mwenyewe? Watu walisema. Mkuu wa shule, mratibu elimu kata, askari, afisa elimu wilaya ya sekondari walifika kwa Mwanakwetu. Mkuu, tumemleta huyu ndugu yetu ambaye kazi imemshinda. Huku karani Fatuma akiwa na faili la mwalimu huyu mkononi na likielezwa mwenendo wa tabia za ndugu huyu. Mwanakwetu akamuuliza, haya ndugu yangu, shida ni nini? Kazi ya watu imekushinda? Kijana huyo akasema, Makwega, wewe unanifahamu kuliko wote hawa. Si mkuu wa shule, si mratibu elimu kata, si askari, si afisa elimu. Tumesoma wote, ulikuwa mwenyekiti wangu, naomba unisaidie. Mwenyekiti wangu chuoni, mwenyekiti wangu nisaidie, nirudi nyumbani. Ninaamini huko nitabadilika. Ndugu huyo anaendelea kulia huku akiyataja majina ya Mwanakwetu kama yalivyo. Mwanakwetu akaomba wote walioingia humo watoke, abaki na ndugu huyo na karani Fatuma na Beatrice. Mwanakwetu akalitazama faili la ndugu huyo, ni kweli alihitimu chuo cha walimu Kasulu mwaka 2004. Hapo hapo kumbukumbu za Mwanakwetu zikamkumbusha tukio lile la miaka 15 nyuma. Mwanakwetu akasema, lo salale. Je, Mwanakwetu anatia mkono wake ndugu huyu afukuzwe kazi huku akiwa na mke na watoto kadhaa? Kama mwaka 2002 Mwanakwetu aliweka mkono wake kumwokoa, mwaka 2016-17 anaweza kumzamisha ndugu huyu? Waarabu wanasema kama tudinu tudani. Mwanakwetu alijisemea moyoni akimaanisha kuwa kama unavyowapimia wenzako ndivyo na wewe utakavyopimiwa. Ukimpimia haki utalipwa haki, na ukipima dhuluma utapimiwa dhuluma. Hapo Mwanakwetu aliyakumbuka maneno hayo huku akiambiwa na ndugu zake Waislamu wa Mbagala enzi hizo.
Mwalimu huyo alipewa uhamisho haraka sana na kuhamia halmashauri nyingine ya nyumbani kwao. Tangu siku hiyo ndugu huyo alibadilika kabisa na kuwa mwalimu mwema, huku akiendelea kuwasiliana na nduguye Mwanakwetu.
Oho Matinda ya Matinda, tulia mama nisikie. Awa Matinda, sasa hebu tulia, umulee mtoto wako Matinda mama. Awa Matinda, nakuomba nisikie, punguza nyendo za usiku.
Maisha yanaendelea. Mwaka 2022 Mwanakwetu begi lake mgongoni, yupo njia panda mji wa serikali, anangoja basi kurudi zake Chamwino. Ghafla akashangaa gari ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bendera yenye rangi nne imefungwa, inapigwa na upepo. Pa, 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 pa. Dodoma kuna upepo mkali sana, kumbuka msikilizaji wangu. Breki nywi, Mwanakwetu akadhani kuna mtu anashuka. Kweli mtu huyo akashuka akamsalimia Mwanakwetu. Ndugu huyo aliyeshuka akamsogea Mwanakwetu huku mchozi unamtoka. Mbele ya Mwanakwetu kulikuwa na bodaboda wengi pale njia panda ya mji wa serikali. Bodaboda wakashangaa kilio cha mtu huyo ni cha nini wakati alikuwa ndani ya gari. Hapo njia panda yuko mama mmoja ambaye anakaa mara nyingi na hao bodaboda, anauza soda na maji. Mwanakwetu akanunua maji, akamwambia nawa uso, usilie, ndio maisha yalivyo. Wenzako ndani ya gari wasione dalili ya wewe kulia.
Mtoto wako Matinda mama. Awa Matinda, nakuomba nisikie, punguza nyendo za usiku na mchana. Kumwacha mwana peke yake
Msikilizaji wangu, kumbuka huyu anaelia alikuwa ndio yule kijana ambaye alitaka kufukuzwa chuo cha walimu Kasulu, lakini ndiye yule mwalimu ambaye aliomba uhamisho ambapo alikutwa amelewa shuleni. Kweli kijana alibadilika na sasa ni afisa mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afisa huyu mkubwa alimuuliza Mwanakwetu, unakwenda wapi? Mwanakwetu akajibu, anakwenda Chamwino Ikulu. Kweli walimbeba Mwanakwetu hadi kwake na wao kuendelea na safari. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.